Pointi kubwa ziko mstari wa 11 na 12, na urudia tena. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. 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 Je, Mungu aweza kuokoa watu wake kupitia mwanasiasa? Jibu ni sijajua tafsiri yako siasa ni nini, ukiwa unamaanisha mtu wa aina gani, mwenye mahusiano gani na Biblia na ibada na sijajua, lakini Daudi unaweza ukasema alikuwa na mamlaka ya kisiasa. Wakati wa utawala wake palikuwa na jamii salama, alifuta machozi katika jamii hiyo. Waliomwokoa Yeremia wakati manabii na makuhani wanataka kumuua walikuwa ni viongozi wa kisiasa, wakisema, kwani kuna shida gani mtu ameshatabiri kwamba kuna mabaya yatakuja mbele kwa sababu ya maovu yanayofanywa na watu? Kama hayatatokea, kuna sababu gani za kumuua mtu kama huyu? Mungu aliwahi kumwita Nebukadreza mtumishi wake alipomtuma awashikishe adabu Wayahudi ambao walikuwa wameendekeza sana dhuluma juu ya watu wao, yani Wayahudi viongozi watawala walikuwa wameendekeza sana zinaa na dhuluma. Mungu kuna wakati alimtumia Nebukadreza kuwashikisha adabu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza Mungu aweza kutumia mwanasiasa kuokoa dunia, kuokoa jamii, jibu nitakwambia ni ndio. Lakini swali la pili, je, Mungu aweza kutumia mtu mwenye ukakasi? Mungu aweza kutumia mtu mwenye ukakasi, mwenye namna nyingi zenye ukakasi? Jibu ni ndio. Katika Zaburi 119 anasema vitu vyote ni vitumishi vyangu. Mtu yoyote hata akiwa na ambacho kwako utakiona ni ukakasi, ama ameshawahi kujihusisha na jambo lenye ukakasi, Mungu anaweza kumtumia huyo kuokoa watu wake. Alimtumia Rebeka kahaba. Rebeka kwa sababu ya kuokoa watu wa Mungu, wapelelezi waliotumwa na Joshua, akaingizwa kwenye orodha ya magwiji wa imani, kwamba kwa imani Rebeka aliwaokoa watu wa Mungu na baadaye akaja kuhifadhiwa na watu hao. Mungu aliyemlaani nyoka, lakini kuna mahala alitumia nyoka wa shaba, alitumia alama, picha ya nyoka. Alimwamuru Musa atengeneze nyoka wa shaba ili kila mtu atakayeng'atwa na nyoka wenye madhara amwangalie nyoka wa shaba. Kwa Mungu kile kile alichokilaani alikuja kukitumia kuokoa watu. Ni zaidi sana mwanadamu ambaye anaweza akawa amewahi kuwa na jambo lenye ukakasi kwa mtazamo wako. Tatu, je, Mungu anaweza akatumia Kilopolopo, mtu mwenye kuropokaropoka sana kuokoa watu? Jibu ni ndio. Kwa sehemu kubwa, mtu ambaye hana makando kando, hana hila ndani, anapoishi mbele za watu kwa lolote analofanya, mara nyingi mtu huyo kwanza hawagi na mikakati ya kuandaa hotuba, kwa sababu karibu kila analoongea ni kweli, lina dhamiri njema. Mfano wa Tundu Lissu. Tundu Lissu, mtu yoyote mwenye dhamiri njema Yaani anapomsikiliza ni kwamba utasikiliza pointi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Swali la mwisho linalokuja ni Mungu anaweza akatumia mtu ambaye wakati mwingine hata akikosea husimama kwa msimamo mkali. Jibu ni hilo hilo kwamba yani Mungu anaamini sana kwa mtu ambaye jambo lolote unalolielewa kwamba ni sawa, jambo lolote unalolielewa kwamba ni sawa, lisimamie kwa nguvu zote. Alimwamini Sauli ambaye alipojua watu wanaotangaza habari, wanaopinga habari za kuuawa kwa Yesu ni sahihi, wanaona kwamba Yesu kaonewa, hakutakiwa kuuawa, wanadamu usiue watu wema, wanadamu hawa ndo watu wema, wanaotangaza mambo kama ndo watu wema. Sauli alipojua kwamba wale ni wahalifu kwa mujibu wa sheria, yeye aliwashughulikia kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani Sauli aliamini sheria ina nguvu kuliko utu, kuliko wema, kuliko haki. Aliwashughulikia watu wa Mungu kuliko mtu mwingine yoyote. Na huyo huyo ndiye Mungu aliyemuona kwamba huyu nikibadilisha moyo wake anaweza kufaa. Sasa nirudi kwenye swali la tatu la Mungu anaweza kutumia kiloporopo kuokoa watu. Ukiangalia mtu kama Donald Trump, ukiangalia mtu kama Tundu Lissu, ni watu ambao karibu kila naloongea ni hotuba iliyoandaliwa na moyo wake. Yaani ni mtu ambaye kwenye maeneo mengi ana dhamiri njema, kwenye maeneo mengi anayojua ni sahihi, hujitoa mzima mzima. Ni wale ambao akikosea, akipotoka anaenda masafa. Ni wale ambao akipatia jambo yuko tayari kulipa gharama nyingi sana jambo ile liwe kwa sura anayokuwa litazama kwenye moyo wake. Sehemu kubwa, swali la nne au la tano nafanana na hilo kwamba Mungu anaweza kuokoa kupitia mtu ambaye hategemei sana mashauri na mitazamo ya vikao na watu wengi. Jibu ni ndio. Slogan, falsafa ya Mungu kuokoa haikuwa ya vikao vya wanadamu, kukaa vikao, kupitisha ajenda nyingi. Mara nyingi hata tu sasa hivi vikao ni geresha tu. Vikao ni geresha. Kichwa cha kiongozi ndio uelekeo wa mambo. Sehemu kubwa vikao, nenda humu kwenye maofisi ukamkute kiongozi wa maaskari, ukamkute kiongozi wa mkuu wa mkoa, kiongozi mwenyekiti wa kitu fulani. Unajikuta wengine wote hoja wanazotoa lazima ziangalie mwenyekiti anajisikiaje, lazima ziangalie hivi ndo moyo, ndo kupenda kwa mwenyekiti. Yaani mifumo ya mavikao na majadiliano, bado kinachopitishwa pale ni hoja, ni wazo la mtu mmoja, na asilimia kubwa 98, 99 kinachokuwa kinapitishwa pale ni wazo na uelekeo wa mwenyekiti anayekuwa top. Niamini mimi, nikubali mimi. Vikao asilimia kubwa ni geresha tu, yani mpaka wakati mwingine mtu mwenye akili zako ukikaa unasikia watu wanasema wamekaa kikao wako watatu wanne, unaona ni upumbavu mwanzo mwisho, kwa sababu kwa sehemu kubwa kinachojadiliwa pale ni wazo la mtu mmoja. Na tukipatikana tukiingia kwenye vikao vya aina hiyo, watu mfano wa akina sisi lazima tuonekane wapinga maendeleo, wapinga mwenyekiti, wapinga kiongozi, kwa sababu mimi ukiruhusu niongee dhidi ya maisha yako, wewe jua kwa mujibu wa Biblia, Biblia imetaka nione makosa, niongee makosa ili kuboresha kutoka hatua hiyo tuliopo kwenda mbele. Lazima pawe na kosa, na mtu mwenye matumizi mazuri ya akili yake na anayetendea haki ubinadamu wake na anayejua kuna maisha baada ya haya, baada ya maisha haya nafsi yangu iwe safi, iwe niliitendea haki. Mtu wa aina hiyo mara nyingi lazima aonekane ni mpinzani.
Ni adui, ni mbaya. Kwa hiyo Mungu aweza kuokoa kupitia mtu ambaye mara nyingi inakokwenda akili yake anataka watu wote wangefuata hayo. Jibu ni ndio, kama vile shetani huharibu kupitia mtu mwenye roho mbaya, mwenye roho ya kuua watu, mwenye roho ya kupenda fedha, yuko tayari kuua aina yoyote ya mtu, kiwango chochote cha watu, apate cheo, apate fedha. Kama shetani alivyo na uwezo wa kuharibu kupitia mtu mmoja, dunia iliharibika kupitia mtu mmoja. Halikadhalika Mungu anao uwezo wa kutengeneza kupitia mtu mmoja. Najua ni mambo magumu kidogo haya ninaongea. Kuongea hivi nimalizie hapa na baadaye nisome tu Biblia kidogo nimalizie. Nikwambie hivi. Swala la Tundu Lissu, Donald Trump, watu wa aina hiyo kushinda kupata nafasi ni kwamba kutarajia Mungu kuwaokoa kupitia watu wa aina hiyo hakuna kosa lolote. Mungu aweza kuokoa kupitia mtu wa aina yoyote, haijalishi ana mapungufu ya aina gani, amewahi kufanya makosa ya aina gani. Kwa mfano mimi nimekuwa adui wa Tundu Lissu kuanzia wakati wa Magufuli alipokuwa anapinga makinikia yale yasichunguzwe. Ni kweli alikuwa na hoja za msingi. Alikuwa na hoja za msingi kwamba nyie ndo mliingia mikataba mibovu, mkatengeneza mazingira ya hawa wao wanatorosha vitu vya aina hii. Lakini Magufuli alikuwa na nia njema, kwa sababu hata yeye angekuja kufanya reform, angekuja kufanya mabadiliko ya kudhibiti ile mikataba, lazima pangekuwa na mikwaruzano. Kwa hiyo palikuwa na haja kumsapoti yule ambaye amethubutu. Nilimpinga Tundu Lissu, nilikuwa kinyume chake. Nilikuwa kinyume chake juu ya sera yake ya ushoga, ambayo sema kwamba yani hanyoshi maelezo kwamba ushoga ni kitu kibaya. Sasa kwa sababu pengine alikuwa na mahusiano na wazungu wakati huo, kwa sababu mbona serikali ishasaini mikataba na mashoga ya kwamba ushoga utakuwa halali. Yani kule namfahamu si mtu akigugumizi, jambo ambalo anakuwa halitaki unyosha. Ye, mtu mmoja amenitaja mimi amesema ni GPS, yani yeye hana mizunguko mirefu, ni kupinga tu hili baya. Pale mimi sikumuelewa. Sikumuelewa Tundu Lissu kwenye msimamo wake dhidi ya COVID-19 ambao ulikuwa ni ugonjwa ambao kwa akili za kawaida kabisa Emmanuel Macron aliwahi kusema ni mind disease. Donald Trump alikuwa linapuuza tu, anasema sio maambukizo, anasema ujinga mtupu. Ulikuwa ni ugonjwa wa kiakili ambao nia yake ilikuwa kuwaua Waafrika. Nchi zao kule zilikuwa rahisi kuwatunza watu wao, kuwapa chakula na madaktari ikiwa wanahitajika majumbani. Lakini nchi zetu walilenga kutuua kwa namna mbili. Moja, tungefungiwa ndani tukakosa chakula, alafu wakasema corona inaua zaidi. Mbili, wagonjwa wa magonjwa mengine wasingekuwa na uwezo wa kulipa madaktari, na madaktari waliotishwa kwamba kuna corona ili wakawatibie majumbani, kwa wangekufa. Afrika pangekuwa na vifo havijapata kutokea tangu dunia kuwepo. Lakini ulikuwa ni ugonjwa mind disease, ni ugonjwa wa kiakili. Msimamo wa Tundu Lissu na Chadema dhidi ya pepo lile, shetani yule, upumbavu ule wa kuteketeza wa Afrika ule niliupinga mpaka kesho. Lakini mimi ndiye mhubiri pekee nilitoa klipu ya kukemea kupigwa risasi kwa Tundu Lissu pamoja na yote yale. Ndiye mhubiri niliyetoa, auae kwa upanga atakufa kwa ua. Kuna kosa linalotakiwa mwanadamu, linalotakiwa mwanadamu auawe au avunjwe sehemu ya kiungo chake. Nikasema katika klipu ile, tupeni tuongee nao. Kama mmeshindwa nyie, tupeni tuongee nao watu wa dini, lakini usiue, usiue. Kwa hiyo mimi msimamo wangu ni ule ule, mtazamo wangu ni ule ule. Tundu Lissu aina hiyo, ukisema anaweza kuleta ukombozi wa aina yoyote, Jibu nakwambia ndio, nimeshaeleza sana huko nyuma katika sababu kuanzia ya kwanza mpaka ya 4, ya 5 pale, utarudia tena utasikia. Sasa mwisho wa yote niseme kwamba Tanzania tuko gizani, Tanzania tuko shimoni, Tanzania naamini wengi, ya mimi na mke wangu na watu wengi wa karibu yangu tuko kwenye uchungu, tuko kwenye kilio, lakini wengi kwa sura mbalimbali tuko kwenye uchungu, tuko kwenye kilio. Dunia tuko kwenye kilio. Ukweli ni kwamba tunahitaji ukombozi utokee kwa njia yoyote. Tunahitaji faraja ya Mungu itokee kwa njia yoyote, ipitie mtu yoyote, ipitie mkakati wa aina yoyote. Paulo anasema kwa njia yoyote tufikie kiama ya wafu. Nisome andiko hili ninapomaliza kusema maneno haya katika Warumi 13 mstari wa 11 na kuendelea. Inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Pointi kubwa ziko mstari wa 11 na 12. Na urudia tena, na urudia tena. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Aliye na sikio na alisikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa, ambayo Roho auambie ulimwengu, ambayo Roho aiambia Tanzania. Kweli hapa tulipo, nini chaweza kufanyika tutoke katika shimo na uchungu na maumivu haya? Ukweli ni kama hakuna mwanya, hakuna njia. Ni kama mikakati na mipango ya mamlaka za uovu imejishona, kuta za kila aina ni kama zimejengwa, lakini imeandikwa, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Hakuna umoja wa kudumu kwa waovu au wabaya. Isaya anasema kuna amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Ayubu anaambiwa na wafariji wake kwamba shangwe ya waovu ni ya muda wa kitambo tu, na furaha ya potovu ni ya dakika moja tu. Ujapoongezeka ukuu wake hata kufikia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Najua Mungu mwenye rehema, mwenye huruma, Mungu aonaye uchungu, machozi, aweza kufanya jambo, aweza kufanya jambo katika mazingira yadhaniwayo. Kuna mikakati imara, kuna ushirikiano imara, lakini niseme tu, hakuna la kumshinda Bwana, hakuna la kumzuia Mungu kuokoa, iwe kwa wengi ama iwe kwa wachache.
Nimefutiwa deni, ofutiwa deni, nimefutiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. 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 Tutaimba mbele. Haleluya, tutaimba mbele. Baada ya machungu yote haya, baada ya maumivu yote haya, baada ya mateso yote haya, baada ya huzuni yote hii, tukipambana, tuking'ang'ana, tukikomalia, haleluya, tutaimba mbele. Wateule tutaimba mbele, watakatifu tutaimba mbele, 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 mbele. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki, mhukumu wa mwisho, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.